Hapa tuko katika kijiji cha Gitumbi katika wadi ya Kithimo katika eneo bunge la Manyatta, Embu County, ambapo tumekutana na mwanadada huyu ambaye alipoteza mtoto wa kike ambaye alichomeka katika nyumba ambayo iliteketea kufuatia ajali ya moto, na atakuwa anaeleza angetaka nini kufuatia tukio hilo, na aweze kutueleza kwa nini amejitokeza kuzungumza na PRONE TV. Karibu sana, ukianza na jina lako, labda utueleze kwa nini umefikiria kuzungumza na wanahabari.
Asante sana.
Ukiangalia.
Ni ajali yenye ilitokea ya moto date 9, nyumba ikachomeka, mtoto akachomeka. Sasa nawaomba mnaweza nisaidia, sina kitu yoyote, nataka mnisaidie kwa kupenda kwenu. Na mtoto alikuwa anaitwa Andrew Mkenya.
Watu wa familia labda wako na uwezo wa labda kusaidia kidogo ama kukoaje katika familia?
Katika familia hatuna uwezo yoyote, watu wanaweza tu nisaidia juu sina any, hata pahali pa kulala naomba, hata manguo naomba.
Bajeti ya mazishi labda ukiangalia hivi inahitaji pesa kama ngapi?
Inahitaji 150,000 na hakuna kitu tumepata, ni kuchangisha tunachangisha, hatuna any, tunaomba tu watu watusaidie.
Mlikuwa labda katika hii inaitangwa clan labda ile ya mazishi ama?
Hatuna hiyo, sikuwa nimetoa, nilikuwa boma moja sikuwa nimetoa, sasa wakanitupa. Sasa ni kuchangisha tunachangisha pesa.
Kwa hivyo ulizuiliwa kusaidiwa.
E, sasa naomba watu wanisaidie.
Okay. Huyo ni umesema jina lako?
Jina langu naitwa Caroline Wanjiru.
Yule anaweza penda labda kukusaidia, anaweza kukupata aje, ama kuna namba inaweza tumiwa ama paybill, ama mmepanga mkakati upi wa kuwasilisha matoleo ya watu ambayo wangependa labda kutoa pesa yao ama mchango wa kitu kama nguo ama vitu zozote ambazo wangependa kutoa?
Uko na namba naweza peana 07 19 41 01 41.
Utatoa jina gani?
Itatua Jane Rosa Wawira.
Labda ueleze watu boma hili wanaweza fika huku aje, labda ni wapi, na labda kama unaweza eleza njia ili yule anaweza penda kuja rambirambi ama kuwasilisha kitu chochote kama nguo ama usaidizi wowote ama hata kama ni materials za kujenga, kwa sababu naona nyumba iliteketea yote ikaisha, na labda umesema kwamba huna mahali pa kulala.
Watu wanaweza kuja njia ya pia Kithimo, uingie njia ya Polytechnic, uteremuke kabisa, utafika pahali hapo kwa misika moja hapo chini, kuna njia utaingilia hapo, kuko na kanisa. Utaulizia pahali kunaitwa kwa Kanyagia ama kwa Gushu.
Na mazishi ni ya siku gani?
Mazishi bado hatujapanga juu hatujaona pesa.
Kwa hivyo pesa ikipatikana ndio mazishi itaweza kupangiwa siku,
E, pesa tukipata ndio mazishi itapangwa.
na the more anaendelea kukaa huko the more pesa inaongezeka.
E, bado tu ako huko mochari, hatujapata pesa, bado tu ako huko.
Kwa mochari gani?
Ako Embu.
Embu Level 5 Hospital.
E.
Kwa hivyo yule ako na usaidizi asaidie kwa haraka.
Mwenye tu ako na usaidizi yake anaweza tusaidia tu, atusaidie haraka ndio tutoe hiyo mwili huko, tukuje tu tupumzishe mtoto.
Asante sana kwa kuzungumza na PRONE TV.
Thank you.